Bwana, ule msemo akampa kampa tena bwana. Oya, ule msemo mwanangu upo bwana, ule msemo upo mwanangu. Unapojua Harmonize aliagiza Range, au sio, milioni 200 kutoka South Africa na ngome ipo njiani inakuja, japokuwa wengi walisema kwamba ile gari bwana Harmonize ambayo kaagiza sio ya kwake, ni ya bosi wake Jembe ni Jembe and all that stuff. Sasa katika harakati za kuna huku bwana Kajala alikataa ile gari akasema, hiyo gari bwana sio ya Harmonize bwana, hiyo Jembe ni Jembe kamwagizia mke wake inakuja. Sasa katika harakati za huku na huku, kama unavyojua, Kajala bwana ana mkwewe, mkwewe yani mchumba au mwanaume wa mtoto wake, binti yake Paula. Hapa namzungumzia mwingine, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, Chui mwenyewe. Bwana Chui ameamua kumnunulia mama mkwe wake V8 ya milioni 200. Unaona mambo hayo? V8 ya milioni 200 na yaani na kitu hivi kama na 250 hivi na kitu, umeona eh? Sasa baada ya kukataa gari ya Harmonize, bwana Rayvanny akaamua kuingia, bwana, oya, sikiliza mamkwe, mimi nakuvutia ndinga hii hapa, au sio? Gari hapo wewe stay nayo tu kizazi. Unaambua gari bwana ipo NLM pale, Next Level Music Label iko pale bwana. Gari ni chassis number. Oya, gari imetulia kali kinoma. V8 new model milioni 250. Oh oh, patamu hapo, patamu sana. Rayvanny kama kujibu mashindano ya Harmonize ambayo yeye kila siku Harmonize anataka kushindana na Rayvanny. Hata Rayvanny kama kumjibu kwamba oya, I can do this more, yani zaidi zaidi na zaidi za kafanya juu ya huyu mwanamke. Kama unavyojua huyu ni mama mkwe wangu. Mimi bwana nakusogezea za moto, zile za moto zote ambazo mimi nataka uenjoy, hizi hapa nakuvutia bwana, ili wewe ufurahi. Familia ni kubwa bwana, au sio? Ile familia ipanuke, wewe shtua wana, shtua shikaji, waambie bwana Bongo Trend kupa moto sana.